Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, umhurumie na kumpenda. Ana mahitaji kama wengine, umsaidie na kumpenda. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, umhurumie na kumpenda. Ana mahitaji kama wengine, umsaidie na kumpenda.
Anatamani kuita baba, anatamani kuita mama, anatamani kuita baba, anatamani kuita mama. Hey, kama watoto wengine, oh, kama watoto wengine. Anatamani na chakula, anatamani na mavazi, anatamani na chakula, anatamani na mavazi. Oh, kama watoto wengine, kama watoto wengine. Mtoto wa mwenzako,
Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako,
umhurumie. Oh, Ana mahitaji kama oh,
na kumpenda. Mahitaji wengine, umsaidie
yeah.
Na kumpenda.
Mtoto wa mwenzako,
Wa mwenzako ni mtoto wako,
hey, umhurumie. Oh, Ana mahitaji kama
na kumpenda. Mahitaji wengine,
umsaidie. Oh,
na kumpenda.
Zamani, enzi za mababu na bibi zetu, mtoto akizaliwa kijijini alipokelewa kwa shangwe na vigelegele. Hii ilimaanisha kuwa kila mtu alikuwa na wajibu wa kumlea, kumwelekeza na kumwadibisha kama amekosea. Siku hizi mambo yamebadilika sana, maana watoto wakikosea wamekuwa wakiachwa tu, hali ambayo imepelekea kuwa na tabia mbaya, na mwisho tumeendelea kuwalaumu tu. Tunatakiwa tubadilike.